Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi wa Tanzania Jenerali Venance Salvatory Mabeyo leo Julai 16 kwa niaba ya wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama amezungumza na viongozi walioteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. John Pombe Magufuli, ambapo amewapongeza wateule hao na kuwataka kwenda kutekeleza kile walichoagizwa na Rais Magufuli na sio kufanya kazi kwa maslahi yao binafsi.
Haijawahi kutokea. Leo ni mara ya kwanza. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Mheshimiwa Makamu wa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Jafo Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi Injinia Kijazi, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, makatibu wakuu mliopo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa niaba ya wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, naomba na mimi niseme kidogo tu. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa kutujalia afya na kutukutanisha katika shughuli hii maalum. Mimi kwa niaba ya wenzangu niwapongeze tu wateuliwa wa leo ambao wameapishwa rasmi kwenda kushika madaraka yao. Ni dhamana kubwa tunayokabidhiwa leo na ambayo tayari wengine tunayo. Lengo kubwa ni kwenda kuwatumikia wananchi, lakini kubwa ni kujitafakari na kujitambua ili tunapotumikia nafasi zetu tujue dhamana hiyo ni kwa ajili ya maendeleo ya taifa, ni kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wote. Hivyo ni muhimu sana kuzingatia hizi nafasi. Namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya, amezungumza mambo mazito ya kujitafakari. Alijitafakari, alikuwa amefikiria kwenda kwenye nafasi nyingine, lakini inawezekana mwongozo wa Mheshimiwa Rais ulimfanya abadilishe gia kama alivyosema yeye mwenyewe. Lakini wengine sisi huwa tunataniwa, nilitaniwa mimi na IGP kwamba tulikuwa tunafikiria kwenda kutangaza nia, lakini hatukuwa hivyo. Lakini inawezekana alikuwa anawasema watu kwa namna ya kipekee. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Kwa mujibu wa taratibu zetu, kwanza nilitakiwa niache kazi kwanza ili kwenda kuomba nia. Sasa Mheshimiwa Rais, waliokuwa watangaza nia na wewe umeambua, umewaelekeza kwamba waache kwanza hizo kazi walizo nazo, basi wakaende kutangaza hizo nia, na ndivyo wanavyofanya. Inawezekana hayo wengine walikuwa hawayatarajii, lakini ndivyo hivyo. Si swala la kubahatisha, ni swala la kujipanga vizuri. Mheshimiwa Rais, naomba kushukuru tena kwa nafasi hii. Asante sana.
Asante sana CDF Venance Salvatore Mabeyo, General Venance Salvatore Mabeyo kwa salamu zako. Mheshimiwa Rais, kwa
Jenerali Mabeyo ameyasema hayo Ikulu Chamwino, Dodoma, wakati wa uapisho wa viongozi hao walioteuliwa Julai 15, hafla iliyohudhuriwa na viongozi na maafisa mbalimbali wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mtazamaji wa Medani TV, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ile ya Facebook, Instagram na Twitter.